Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, ni msimu mwingine tena tunaenda kufunga mwaka kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la kimataifa la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 jijini Arusha, usiku wa mabingwa. Acha inyeshe. Leo nimepiga hatua kutoka kule ninakofanya shughuli zangu, na leo nipo katika maeneo ya Temeke huku Firestone. Nimekuja kupiga story na bondia ambaye atapanda katika pambano hilo, si mwingine bali ni Ramadhani Kumbele. Unataka kufahamu Ramadhani msimu huu anaenda kucheza na nani katika pambano kubwa kabisa hilo la kimataifa? Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na kule Instagram tunapatikana kama Official Peak Time. Twende tukamsikiliza Ramadhani anacheza na nani na amejipangaje. Usiondoke.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hassan Kumbele aka Firstborn. Nimejisikia vizuri sana na respect sana Semunyu kwa kunipa nafasi hii kwamba wewe utakuwa usiku wa mabingwa kweli, kizingatia mimi ni bingwa kweli, kwa hiyo tutaenda kuonyesha mchezo mzuri. Hapana, mtu kama mimi muonekano wangu si ndo tunakuwa watu hatari sana. Nadhani wananijua, wanajua. Sio kwangu mimi, hawezi kurudisha jina lake kwangu mimi. Zaidi ya zaidi atapoteza tena kwa mara nyingine. Asijidanganye kabisa hata kidogo. Mimi niko Firestone, maana Firestone kama unajua mtangazaji, kwa hiyo ni moja hatari sana. Kwa hiyo akijua kabisa kikuu kupa pale pale. Yaani hujakosea kabisa kweli, sisi tunarudi tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo mashabiki tu wajiandae kupata ladha aina yake kutoka kwangu mimi. Naamini kabisa sitawaangusha, nitacheza mchezo mzuri ambao yaani hawategemei kuona tena. Hassan Ndonga, mdogo wangu, wewe ni mdogo wangu na utaendelea kuwa mdogo wangu. Wewe mdogo wangu kivyovyote, kimchezo na kiumri na kila kitu. Wewe ni mdogo wangu tu. Ukawa ukijua kabisa sikio na kupiga mpaka ualishe kama hujawahi kualisha kwenye ringi.
Kwa majina naitwa Hamza Shindo aka Kocha Badi mtu mbaya. Mimi sina mbambamba nyingi kuongea sana kwa sababu nilishaahidi. Mimi nakwenda na season hii ni series 1. Nilisema nataka nishinde mwaka huu mechi 10, nishacheza 6. Kwa hiyo nimebakisha mechi 4. Na nimewahakikishia kwamba sitopigwa hata mechi moja. Nimekuja kucheza na nini, nishampiga pale lakini nimetoa sare. Na hizi mbili naenda kuchukua zote. Shabani Kaoneka anachukua na Ramadhani Kumbele anachukua. Ndonga Hassan Ndonga. Nilimwambia tangu kipindi ambacho tupo kule, nikamwambia Hassan Ndonga huwezi kutoboa. Luka luka wewe utakuwa kama maharage tu. Na luka luka jikoni mwisho wa picha utawivya. Kwa hiyo Hassan Ndonga tarehe 26 Boxing in Boxing Day. Ina maana siku hiyo yeye ni maharage tu analuka luka lakini atawivya. Alafu watu watakula kama kawaida. Sasa hii afu mimi ni mtu, ndio maana nikasikaitwa mtu mbadi. Mimi ni mtu mbadi na ubaya wangu ndio upo hivyo hivyo. Mimi mtu akikanyaga katika jimu yangu uwagaweza mpinzani akatoboa kwa sababu nina hesabu nyingi. Kama walivyosema 1 jumlisha 1 11 sio 2. Kwa hiyo sisi tuna hesabu nyingi, hatuna hesabu ya ndogo. Yaani kupigwa kwangu mimi wamepata sare. Yaani ndio sare wanashangilia, tumemaliza kama wanavyomalizaga Ulaya, wanasema tumemaliza, wanaweka mziki. Sasa ndio watakuwa kwangu mimi sare wanaweka mziki. Nawaambia wote hawa, wote wapinzani wangu, wao ni kama maharage, sina lingine. Wao ni kama maharage. Ukianjika jikoni yanarukaruka utasema yatatoka mule. Lakini mwisho wa picha maji yatakauka, yatakuwa yameivya. Ukichelewa sana yanaungua. Kwa hiyo ina maana kwamba akichelewa kwenye round atakuwa ameungua, atapigika sana. Bora mapema, aachie mapema aweze kupata nafasi ya kula. Kwa sababu uko mbele atakuwa hali.
Kwa jina naitwa Omar Rajabu. Sisi cha kwanza tumshukuru Mungu mpaka sasa hivi hapa tulipofikia. Tumshukuru pia na kocha wetu kwa mazoezi anayotupa, na imani tupo vizuri. Yaani hatutomwangusha kocha wetu wala mtu yoyote katika jimu yetu. Na cha kuwaomba watu na washangiliaji wote waweze kufika kwa wingi ili wapate kuona mchezo mzuri. Nawaambia kwamba ilipambana tutaki kubahatisha, maana tukimaliza naye tu lazima watampa. Sisi tunataka tumpige KO ili tupate ushindi usiokuwa na mashaka mashaka, yani tusiwape tabu majaji. Yaani tushinde, kila mtu ajue kama kweli tumeshinda.
Kwa majina naitwa Peter Tosh Mlwale, natokea jimu ya Firestone chini ya kocha Badi. Bwana Sandonga, uliniahidi 50,000 yangu afu naona ukanipitisha bai. Sasa na wewe safari hii umeakanyaga. Kwani mwanangu umeakanyaga, yani utoboi, yani ninavyokuambia. Afu sasa ninavyokuambiaje? 50,000 mimi ndo nakupatia ukimaliza. So unajua zile mkongo, mimi na imani hatufanya kazi mbovu. Yani hapo umeakanyaga, umeingia cha kike. Subiri uone.
Kwa jina naitwa Mohamed Faisha, natokea jimu ya Firestone Temeke. Nawaambiaje wadau wote wa ngumi wahudhurie katika pambano hili. Firestone haina kazi ya mchezo mchezo.
Sasa Hassan Ndonga kaje angalie. Sisi ngumi kwetu ni chakula. Naona tusipopigana sasa tumekaa na njaa. Tunamshukuru Semunyo ametupatia game hii kuja kucheza na yeye Hassan Ndonga. Tunakupiga kama begi, hauwezi kumaliza.
Mimi naitwa Rajabu Omari Kingwala, ni mwenyekiti wa Firestone. Ila sisi cha kuongea sana hatuna, ila lingi itazungumza. Ila kuanzia sisi Kinondoni, Mabibo, ngumi hakuna. Vijana wetu watemeke huko wote wanakimbilia kule. Ndio maana wanaonekana kule kuna ngumi, lakini kama wanaamua kurudi huku, sisi huku tupo kama kawaida, chuma chuma. Naamini kwamba Kumbele hatutoangusha sisi. Hassan Ndonga ngumi zake za kukurupuka, tukitulia tunamlaza mapema tu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ngoma iende salama.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, hao ni wana Firestone kutokea huku Temeke Tandika kwa kocha Badi, miongoni mwa jimu ambazo zinakuja moto kurudisha ngumi maeneo ya haya ya Temeke, huku ambako Ramadhani Kumbele anaenda kucheza dhidi ya Hassan Ndonga, na kwa namna moja ama nyingine amesema kuwa wanaenda kumlipia kisasi mechi yao iliyopokonywa pale Kinesi ya kutoka Suluhu. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Kumbuka huko jijini Arusha ni usiku wa mabingwa tu. Kauli mbiu yetu ni acha inyeshe. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na kule Instagram tunapatikana Official Peak Time. Tukutane muda na wakati mwingine.